Wakulima wa eneo bunge la Mlima Elgon, Kaunti ya Bungoma, wamehimizwa kushirikiana kwa karibu na maafisa wa kilimo wa nyanjani ili kuboresha mbinu za kilimo na kuongeza mapato yao. Na ushirikiano huu unalenga tu kuwawezesha wakulima kupata mafunzo bora kuhusu mbinu za kisasa za kilimo, matumizi sahihi ya mbolea na mbegu bora, pamoja na kupambana na changamoto za mabadiliko ya tabia nchi na magonjwa ya mazao, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Florence Simiyu.
Msimamizi wa wadi ya Chesikaki Leonard Ngeyo amesema kwamba wakulima wengi wamekuwa wakipuuza mawaidha yanayotolewa na maafisa wa kilimo, hali ambayo imesababisha mavuno duni katika eneo hilo.
Tushirikiane na Oscar vile amewaeleza, wako wachache, lakini ukiwa na changamoto katika ukulima, pia ukulima ni nyanja ya utaalamu. Huenda umepata experience kwa muda yenye umefanya, lakini kuna mambo mengine yanajiri siku baada ya siku, na inahitaji upate kupitia kwa utaalamu ambao upo. So muendelee kushirikiana na yeye, field officers wa Kimabole pia mushirikiane na hao.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa chama cha ushirika cha Kimabole Paul Manyonge ameeleza kuwa mabadiliko ya tabia nchi yamechangia kupungua kwa zao la kahawa, akitaja mvua kubwa ya mawe iliyoshuhudiwa mwaka jana kama mfano wa athari hizo.
In climate change, hailstorm and farm input. K7 coffee failed totally, but those with Ruiru and Patian, at least they harvested. That's why we are encouraging to do grafting for better production.
Hata hivyo, mtawala wa kijiji cha Kimabole Justin Wekunda amewakashifu baadhi ya wakazi wanaochochea wananchi dhidi ya viongozi wa tabaka mbalimbali, akisema hatua hiyo huenda ikakwamisha juhudi za maendeleo katika eneo hilo.
Ningependa kuomba nyinyi wananchi, sasa ni wakati wa maendeleo, sio wakati wa siasa. Kuna watu wanatembea humu wakiwachochea na wakiharibu heshima ya viongozi wetu. Wengine wenye viongozi wamechaguliwa na wengine ambao kama sisi, kama chief na watu wengine wanatembea wakiharibu heshima. Wengi wao wenye wanaongea hata hawajui kazi ya administrator ni gani, hawajui hata kazi ya chief ni gani. Akipata nafasi wanataka yeye kazi yake ni kutusi na kuongea. Ningependa wananchi kuwaomba msiingizwe kwa mitego ya kutenganishwa na viongozi wetu na kukosea heshima viongozi wetu ambao wamechaguliwa kutufanyia kazi.
Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Florence Simiyu.